Pale ambako unaweza ukaandika notes, uandike notes iweze kukusaidia. Biashara kama biashara haina matatizo. Wenye matatizo ni sisi, na challenge tuko nayo tu ni kwamba tunashindwa kujenga mahusiano mazuri na watu. Wote tunajua kwamba ukiwa na pesa zinakupa choice. Choice ya kwamba ukale wapi, watoto wako wakasome wapi, uvae nini, ulale wapi, ujenge kitu gani, zinakupa hiyo choice. Na wengi ndo wamekuwa wanazitafuta, wanazikimbiza kadri wanavyoweza wapate pesa. Sasa kiasi kwamba wanapokutana na watu, kichwani kwao kinachoendelea kwamba ni pesa hapa nitapata. Kama ambavyo simba anapokuwa kwenye jango kule mbugani, akimuona swala anajua chakula, anaweza akasema ni breakfast au lunch au dinner. Kwa hiyo watu wetu wengi pia wamekuwa wakifanya hivyo. Wakimuona mtu ni mnene, wanajua tu huyu atakuja kununua C9. Wakimuona mtu ana kitambi, wanajua labda nguvu za kiume ni shida, huyu mwanaume matimaka Aji Plus. Kwa hiyo ni kutaka kupata, yani kupata in the sense kwamba vichwani mwao kinachorani ni ile transaction, nipate, nipate, nipate. Kwa hiyo huyo mtu ambaye unakutana naye anajua kabisa kwamba unataka kupata kitu kwake, na matokeo yake sasa unampusha away. Kwa hiyo nakuombeni sana ninyi ambao mnanisikiliza hapa, na kama unataka Forever hii ije kweli iwe investment bank, inabidi ubadilishe approach yako. Hii ya kupata mtu kwa sababu nije nipate hela inakuwa sio vile, na tumefundishana kadhaa hapa kwamba unapompata mtu msaidie yeye aweze kufanya maamuzi, muelimishe. Sasa elimu haipo, kichwani hamna kitu, tunachotaka ni kuuza. Mnazo bidhaa yes, lakini unaziuzaje sasa? Na hamna mtu anapenda kuuziwa kitu. Nobody wants to buy anything. Maamuzi ya kununua ni ya kwako mwenyewe. Ndio maana mnaenda kwenye maduka, mwenye duka anakukaribisha, vipi dada, tukusaidie kaka, tukusaidie. Hapana, naangalia tu. Sasa unasema unaangalia tu, lakini mwisho wa siku unakuja kununua. Kwa hiyo maamuzi ya kununua ni ya kwake yeye, sio yako wewe. Sasa shida, watu wanabeba matimaka wanatembea nazo kwenye mabegi yao, wanabeba Aji Plus wanatembea nazo kwenye mabegi yao. It does not work. It does not work that way. Kama unafanya hivyo itakushinda na utasema biashara ya Forever haifanyiki. Forever imekuwepo kwa miaka mingi tu na kuna watu wameitumia na it's really ni kama ni investment kabisa, kama unavyoona benki, umeweka pesa zako unapata riba. That's how it works. Sasa kwanza uielewe kwanza, alafu uweze kumaster skills za ku connect na watu, ndo shida iko pale. Sasa bahati mbaya na wengine mnakuwa msikilizi tunapokuwa tunafundishana hapa. Sasa kama ndo uko kwenye Forever unataka ije kusaidie, inabidi kweli uweze kulearn very very fast na kusoma alama za nyakati kwa watu. Nimekuwa nikizungumza hapa, kuna watu wa blood group zao wana tabia za tofauti tofauti, inabidi ujue unapoenda kwa watoto utazungumza lugha ya kitoto. Unapoenda kwa watu wa aina fulani you have to speak their language. Sasa vyote hamtaki kujifunza, na ndo shida ya Watanzania wengi, mnataka hela lakini hamtaki kujifunza mpate maarifa ya biashara. Na ndo maana mnasikia mnakimbizana kimbizana, si tuende wapi, serikali inatoa pesa, wanatoa mikopo. You don't need to go in that, hata ukienda hutafika kokote kama kichwani kwako kuna matatizo. So you need to work on that. Sasa sijui kwa kweli, yani hivyo vitu vyote mnavyovitaka vipo. Hebu just fine tune skills zako tu kidogo uone what gonna happen. Sasa ni wewe, mimi najaribu tu kukusaidieni muweze kuona possibilities ya kuweza kubadilisha biashara yenu. Kwa hiyo unapokutana na mtu, yani kichwani kwako, hata kama umebeba wewe mabidhaa yako mfukoni, hasijue kabisa kwamba una bidhaa, hasijue kwamba si uko Forever. Naomba ufocus kwenye huyo mtu. Habari yako nzuri, dada umependeza, kaka umependeza, nimependeza, whatever. Ndio mnaanza stories za namna hiyo taratibu taratibu. Anaweza akaanza kukohoa, anaweza akapiga chafya, anaweza akasema anaenda washroom. Story inakwenda kwa design hiyo. Sasa shida Nani kawarambisha matango pole? Unakuwa una majibu yako kichwani kwamba ukikutana na mteja wanafanyaga hivyo. Naomba ufute hiyo, futa, haitakusaidia. Na hata kama imekusaidia hapa na pale, huta last. You won't last. Si unanielewa? You won't last. Hivi ninavyozungumza, unajua kuna watu wanatembea huko Kariakoo na bidhaa za Forever. Mtu kawaambia wakatengeneze vipeperushi. Wanatengeneza vipeperushi, si wanafanyaje? Hivi kwani kuna mabango mangapi barabarani huko? Kuna mabango mangapi barabarani? There are so many bangos huko barabarani. Sasa unaposema unaenda kununua hivyo vitu wanavyotangaza, sasa kuna tofauti gani na kipeperushi chako? Unagawa business card. Wewe unadhani Watanzania wana shida na business card? Haya, anaenda kuzikusanya business card zako, anaziweka mara na nyingine. Ataweza kuichukua ya kwako akakupigia simu? Sasa wewe mwenyewe unafanana na hiyo business card. Kwa hiyo unakuta mmekalilishwa, sio ni wapi, nani anawafundisha? You won't last. Unatumika tu, hutafika kokote. Ni vitu ujielewe kwanza, uwe a professional person, be that person kwanza. Kwa hiyo unapokutana na mtu sasa, mimi siko hapa kukufundisha na kupanua mawazo uone possibilities. Kwani ukikutana na nyoka unafanyaje? Au ukichomwa na mwiba unafanyaje? Think about that. Ukabana na haja kubwa. Uko feri, si uko wapi? Unaenda nyumbani kwako au unatafuta choo cha kulipia uingie? Sasa mimi sihitaji ukalili, nataka uone kwamba umekutana na mtu, just enjoy the conversation na huyo mtu. Sasa unakuta mko busy, naomba namba yako, mimi nakuwa Forever Living. No, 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 no. Kwanza kikawaida haturuhusiwi hata kutumia neno Forever Living Products. It's a brand, ni brand ya mtu. Wewe sio Forever. Wewe ni Maganga, wewe sio ni nani nani. Wewe ni wewe. Kwa hiyo huyu mtu unaitaka kuzungumza naye, kwanza akupende pia. Hivi huwa mnajuaje kwamba huyu mtu ni chizi au ni mvuta bangi? Si unamwangalia tu jinsi alivyo, unajua mvuta bangi inaweza kuwa au mwizi. The way anavyoonekana. Sasa wewe watu wakikuona wanapenda wawe karibu na wewe. Kuna baadhi ya watu mnafanya Forever, mnanuka vikwapa, mnanuka vikwapa. Sole imeshaisha upande. Kwa hiyo hamtumii deodorant, hamtumii tooth gel, halafu unataka mtu aje ataka kuwapatia wewe, atoke wapi? Kwa hiyo ninyi ambao mnatumikishwa, mnapelekeshwa, si vitu gani vitu gani, it does not work that. This is a very professional business, it's a decent business. Ukielewa. Mimi nataka muelewe, muenjoy kuifanya. Ukishaelewa hela unazozitaka zitakuja, it will take time to build up a team. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo sijui na hata nikwambieni hapa, sijui, I don't know, sijui mnashindwa wapi. Kwa sababu huyu mtu unayekutana naye anaweza kukwambia sijui nataka matimaka. Sasa muulize kwa nini unataka matimaka in a very friendly way. Muulize anataka ya nini. Hiyo matimaka haitaweza kufanya kazi kama huyu mtu halali masaa angalau 7. Utakuwa tu unamdanganya. Temporarily anaweza akaona, baadaye anaona matatizo ni yale yale. Anakwambia bidhaa yako haijanisaidia. Alafu unafanyaje sasa? Kwa hiyo ukimsikiliza anaitaka matimaka, ndio unaitaka ya nini? Hatakueleza, anza kumuuliza anakulaga nini? Anafanya mazoezi? Analala masaa mangapi? In a very friendly way. Sio kama kipolisi, wewe sio daktari, in a very friendly way. Sasa ndo shida hiyo. Kwa hiyo nimekuwa nazungumza kwenye Sunday ya hapa jinsi gani ya kuwauliza watu maswali, hamjifunzi. Yaani mko kama si vitu hata sielewi. You need to learn. Kama huwezi kulearn, hii biashara itakushinda mchana kweupe, mchana kweupe itakushinda. Kabisa kabisa. Halafu kingine ambacho naomba urudi nyuma nyuma, ulijoin kwenye hii biashara kwa ajili ya nini? Ulijoin upate hela au ulitaka ku make a difference kwa watu? Maana ndo shida nyingine iko hapo. Wengi mnakuja kwa sababu ya hela. Kwa hiyo anyway, kwa hiyo what I'm trying to share with you guys, nimesema nimekuwepo kwa muda mrefu kwenye biashara na nimeyaona mengi, nimeona watu wengi wamekuja wanapita, wanakuja wanapita. Kwa hiyo ni wewe sasa uweze unaweza ukanisikiliza, unaweza ukapuuza as usual, lakini somewhere you pay the price. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumekuwepo kwenye hii biashara, we know kitu gani kinafanya kazi, kitu gani hakifanyi kazi. Tunafahamu. Nafahamu mimi kitu gani kinafanya kazi na kitu gani hakifanyi kazi. Na nikikujua tu nikakufahamu vizuri, naweza nikakwambia utafika mbali au utafika mbali. I've been there. Najua.
I know. Si unani, I know kwamba kwa tabia hiyo uko nayo, jinsi unavyoongea na watu, jinsi unavyo hawa watu wako unawapata wa timu yako, the way unavyobondi nao, you won't last. Sababu hii ni biashara ya watu. This is people's business. Sasa unataka ije iwe ni benki na kuletea pesa na kuletea pesa, inabidi upate watu sahihi. Sasa wewe mwenyewe ni sahihi? Naomba ujiulize, wewe ni sahihi? Ni watu gani wanatamani, yani wanakutafuta, wanataka kuongea na wewe, they feel good when you speak to them, unawa encourage, unawafanyaje? Ndivyo wanavyokuona au wanakuona tu kwamba ni mchukua pesa kwao? So you guys, najaribu kukusaidieni muone possibility. Kwa hiyo ni vizuri ukajua kabisa, na watu wengi wana struggle sana, watu wa Forever. Kubuild relationship ni challenge. Wao wanachotaka hela. Wako wengi kweli, awe sio wengine ni manager, wana struggle. Hey, na fursa hapa, kuna hela huku, hey, kafanya hivi, kafanya vile. You know, does not work. Msikilize mtu. Msikilize vizuri, tunaenda naye taratibu. Those people that are just out there. Nikwambieni, tuna watu wengi sana ambao wangependa kuifanya hii biashara. Sasa the way tunavyojiposition sisi, we are pushing them away. We are pushing them away. Sasa naomba nakuuliza maswali. Nakuuliza maswali utafakari, alafu uweze kuona kama kweli hii kitu ina relate na wewe. Hivi ulishamuona mtu anavua baharini? Hapo tu mwanzo mwanzo maji ya kwenye magoti na nini, ulishamuona mtu anavua? Nenda Slipway kule. Nenda Slipway kule Masaki. Kuna wavuvi huwa wanapitisha nyavu zao pale. Maji yako tu inafika hata kwenye magoti, inawezekana hata asifike. Wanavua visamaki vya aina fulani hivi. Lakini mwisho wa siku kisha kuangalia samaki wanaopata ni vidogo vidogo tu. Vidogo vidogo. Tuna watu tuko nao wako Forever hii, they are just surviving. Wanapata vihela vidogo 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 vidogo. Hey, Forever bwana inatoa bwana. Hey, nimejenga hivi, sio vitu gani? Anajua kuuza uza tu pale, napata kile, anapata kile, wako. Sasa kama ndo nataka Forever ya design hiyo, wewe unanisikiliza hapa. Kama ndo unataka Forever ya design hiyo, wewe endelea kufanya unachokifanya. Sasa tuna watu wamefika manager level. Wewe kama ni mgeni kabisa hapo, huelewi chochote, Forever ina levels. Na walivyotengeneza marketing plan walimuwaza manager. Hiyo mwaka 78 ndo Forever imeanza. Walimuwaza nani? Manager. Sasa huyu manager sasa kama ni manager mzuri anayefanya kazi sawa sawa. Sawa sawa in the sense kwamba na watu angalau kama 15 hivi, watu 20 wanaofanya kazi vizuri wanaweza wakampeleka kwenye manager level. Kwa sababu it's a team business. Hawa manager wana watu wako wa chini huko wanavyofanya ndo salama yako. Hii biashara jamani, swala sio unanunua ma product urundike nyumbani. This is a network business. Unahitaji watu na watu mko nao kila siku. Leo huko ulikopita umekutana na watu chungu nzima. Umeongea na wangapi, whatever, hiyo ni wewe. Kwa hiyo ukifika manager level, kama uko manager mzuri, timu yako iko sawa, unazungumza kama $2,000 hivi kwa mwezi, $2,000 kwa mwezi. $2,000 kwa mwezi ni milioni kama 4 plus. Sio hela ndogo kwa maisha ya Kitanzania. Kuna watu ni manager wanazipata hizo, kuna watu ni manager na hawazipati. Kwa sababu inategemea na timu yako, wanatumia hizi product kila siku, wanazitumia mara kwa mara, kwa sababu one of the condition Forever inataka tutumie products sisi wenyewe. Si mnanunua dawa za meno, hizo si Colgate, si Sensodyne. Sasa why don't you buy your Forever products? Wewe una duka lako, kwa nini unaenda kununua kwenye duka la mtu mwingine? Where you have a shop? Na hivi vitu mnanunua kila siku mtaani, nobody pays you. Forever wanakulipa hizi hela back kwa kutumia product. Kwa hiyo wana assume utatumia hizi product. So once you are having those people wakatumia hizo product, wanakuwezesha kwenda kwenye level ya manager. Sasa mimi siko hapa kuzungumza wewe ukagande kwenye manager. Utapata vihela vidogo vidogo. You need to go beyond manager. Si mnanisikia hapa? Hii notion yangu kwamba Forever is an investment bank, naomba usishie kwenye manager. You need to go beyond manager. Kama unataka kuiona kweli this is an investment bank, you need to go beyond manager. Sasa kwa sababu huko nyuma tulikuwa na manager wengi tu, kila mahala manager, manager, manager ambao hawafanyi kazi. Watu wanafanya wanachoweza, wanafika level ya manager, wanaganda hapo, hoping kwamba haita atakuwa analipwa kama watu wanavyolipwa mshahara, uende usiende, mtoro. Forever does not work that.
Forever wanakulipa hela depending na huo mwezi ni watu wangapi kwenye network yako wametumia hizi product, wamezinunua kutoka kwenye ofisi. Kwa hiyo portion ya manunuzi yale ndio inarudi kwako. Kwa kama hamna manunuzi yaliyofanyika kwenye timu yako, upati kitu. Labda tu ukauze reja reja, kuuza uza na nini. Sasa hujengi biashara kwa kufanya reja reja. Kampuni inataka upate na wateja wachache. Kuna watu hawataki biashara, they just want to use product, have them. Lakini zaidi unahitaji watu wanaojenga biashara. Kwamba leo una duka moja, unafungua na lingine na lingine na lingine. Kila mtu anaingia kwenye biashara yako, ni duka linafunguliwa hilo. Awe Brazil, awe Dubai, awe China, kokote aliko. As long as anatumia hizi product kwa kununua kwenye ofisi ya kwenye store ya kampuni, you get paid part of it. Although kuna condition ili uweze kulipwa, kuna condition. Nataka tu uelewe. Kwa hiyo kwenye umanager hapo nataka utoke. Wewe unanisikiliza hapa, whether uko mgeni, uko member, naomba kichwani kwako uelewe ili safari yako iwe nzuri, you need to go beyond manager. You need to go beyond manager. Kwa hiyo kuna position inaitwa Eagle Manager na wameweka purpose. Huyu mwenye Eagle Manager huyu at least ukiweza ku maintain an Eagle business, hutataka kuajiriwa kokote. Kama unaifanya biashara kwa usahihi, hutataka kuajiriwa kokote. Sasa unajua ni sawa na kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni there is no shortcut. Kwenda mbinguni hamna shortcut. Inabidi ufe kwanza. Inabidi ufanye matendo mema duniani hapa ndio unaweza kwenda. Sasa na hii Forever ukisema unataka kuishort shortcut, unaweza ukaja na mahela yako ukaweka weka huku, huyu akaingia, huyu akaingia, ukatumia pesa zako hizo hizo. Kuna watu walifanya huko nyuma. Kuna mtu alikuja alifanya hivyo kwa muda mchache tu akafika level ya juu sana. Kuna wakati walimlipa $25,000 kwa mwezi mmoja kama income yake kutokana na network, $25,000 miaka hiyo. Akaenda kununua brand new car, alifanya fanya, akaenda kununua brand new car Mercedes Benz, brand new, si dola 200,000 plus. Baada ya muda akapotea. Aliifanya vibaya, aliifanya vibaya. Haipendezi unajenga ligorofa lako mahala alafu baadaye linaporomoka shwa. Kuna tofauti ya kujenga gorofa kwenye mchanga na kujenga gorofa kwenye jiwe, kwamba kuna mwamba mahala msingi ndo lile jiwe, halafu kuna mahala msingi ni mchanga. Sasa utajengaje gorofa kwenye mchanga? Sasa ukijenga biashara kwa design itakufia. Kwa hiyo hii Eagle Manager hii kuna watu wanaitafuta yani, hey. Naomba ujenge biashara in the right way. Kwa hiyo naomba utakachoondoka nacho hapa kwamba ili uende kuwa in investment bank, make sure Eagle inakuwa part ya safari yako. You become a manager or the next level, become an eagle. Sasa unakuwaje eagle? Utajifunza. Mimi nataka tu kichwani kwako uelewe kwamba hii eagle iko itakusaidia ku make sure uko kwenye mstari mzuri. Si unanisikia hapa? Siko hapa kukufundisha eagle inapatikanaje, nataka uelewe kichwani kwako kwamba ili niweze kuwa in investment bank inabidi niwe manager kwanza and then nije niende level nyingine, kwa sababu lengo la kuweka eagle position waliiweka purpose ikuandae kuja kugawana faida na mwenye kampuni baadaye mwisho wa mwaka. Hivi ninavyozungumza na ninyi hapa, Forever ndo kampuni pekee inafanya network marketing, members wake wanagawana faida na mwenye kampuni faida, mnagawana faida na huna hisa zozote. Sasa wewe unasema una degree, una masters, una PhD. Hiyo PhD ni ya kwako wewe. Wakikufukuza hapo ulipo, that's the end of it. Ikatokea bahati mbaya Mungu akachukua, that's the end of it. Unless una kampuni umeianzisha ambayo ina run bila wewe kuwepo. Sasa Forever una timu ya watu, unakufa wewe, wao wanabaki. Nani anarithi? Hii biashara inarithika. Kwa hiyo kuna tofauti ya kuwa eagle manager na kuwa manager wa kawaida. Kuna tofauti. Na unaweza ukaona kwenye screen kwamba unapokuwa eagle income yako inakuwa more than 100%. Kawe uone tofauti, kaangalie, fanya uone. Sasa watu wengi unaowasikia waliingiaga Forever wakafanya, walifika level ipi? Walikuwa na watu wa namna, unless kama unamsikia mtu anaacha Forever, alifika si Eagle manager, si alikuwa nani nani, anaacha kwa sababu hakuweka msingi mzuri.
Unapokuwa hujaweka msingi mzuri, unapokuwa huna watu sahihi, wanapoanza kuacha na wewe umeshajitutumua, unajionyesha maisha yako yako vile, itakula kwako, itakula kwako. Kwa hiyo ningekushauri wewe unanisikiliza, kama unataka kutengeneza timu ya kueleweka ambayo baadaye itakufanya uwe na investment bank, badala ya kwenda kuvua kwenye maji ambayo ni shallow, ukaende ukavue kwenye deep sea ambako kuna manyangumi, ambako kuna samaki wakubwa. Kwa hiyo kama ndio wewe unanisikia na uko kwenye Forever au ndio unataka kuanza Forever, kichwani kwako hakikisha mbali na kupita huko uko manager, si uko manager, make sure unakuja kwenda kuwa AGM bonus manager. Sasa AGM bonus manager inaanzia pale unapokuwa umewazalisha mamanager 9. Unakuwa Sapphire manager. Kuanzia hapo, kama umeipata kiuhalali hiyo Sapphire manager yako, naweza nikakwambia utaanza kuona kwamba kweli Forever is an investment bank. Huyu Sapphire manager anayemzungumza hapa wa ukweli, wa ukweli, unazungumza dola 25,000 kwa mwezi. Hiyo ndo bonus yake. Hiyo ndo bonus ya Sapphire wa ukweli mwenye timu inayofanya kazi. Tunazungumza dola 25,000 kwa mwezi. Hebu naomba uzidisha dola 25,000 kwa mwezi mara shilingi 2,400 ndio exchange rate ya sasa. Si ni zaidi ya milioni 50 hizo? Think about that. Think about that. Ni milioni ngapi hizo? Sasa kwa kazi ipi? Umeuza nini? Unafanya kazi ukiwa nyumbani? Hebu jiulize, acha kwamba uliwahi kukopa hela mahali wakakulipa milioni 50. Hizi hela ni za kwako, zinakuja kwenye akaunti yako mwenyewe. I've been there. Mimi nilikuwa Sapphire ya mwezi Novemba mwaka 2007. Mwezi Novemba mwaka 2007 ulikuwa wapi wewe? And how much money were you making? Huo mwezi nilioenda kuwa Sapphire manager mimi walinilipa dola 28,800. Dola 28,800. That was my first time tangu nizaliwe. Pamoja na kufanya kazi huko TRA wapi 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 wapi, sijawahi kuzipata hizo hela. Nazipata hizo hela nikifanya kazi nikiwa nyumbani kwa kuwasaidia tu watu wengine. Think about that. Sasa kama ndo unapata hizo hela, utazipeleka wapi? Utaacha au ndo utaendelea kusaidia watu wengine? Kwa hiyo nataka uweze kuona kwamba ni kwa nini ninaposema kwamba Make Forever Business iwe ni investment bank yako. That's how it works. Leo uko peke yako, inaweza kuwa hii biashara baadaye inaenda mbali, inafika sehemu ambako hujawahi kufika, watu wanaipeleka huko, watu wanaipeleka huko. Kwa hiyo ukishaelewa, nadhani uelewa ndio tunatofautiana. Ukishaelewa hutataka kufanya kitu kingine chochote, utaifanya hii inakuwa ndo main biashara yako wewe, ili baadaye hizi utazipeleka unakotaka kuzipeleka, but it becomes, kwa sababu na wengine nao wanataka wafike hizo level. Na uzuri ni kwamba hamna cha kutangulia, hamna cha kutangulia. Tunaelewana hapa? Mimi nilikuwa Sapphire manager kabla hata huyo upline wangu hajawa, si unanielewa? Kwa hiyo swala sio sikatangulia sikafanya, ni tofauti na ofisini. Ofisini bosi wako ni bosi wako tu, si tunaelewana hapa? Kama unasikiaga pyramid lipima ndo maofisini huko. Kuna mtu ndo CEO, ndo ukitoka sio anakuja msaidizi wake ndo anakuwa, wewe utakuwa ni wa chini tu. Huwezi ukapata hela zaidi ya CEO wako. Kwenye biashara yetu sisi that can happen. Uelewe sasa, shida ni kuelewa. Mimi nilielewa. Na baada ya kuelewa nikasema mimi huyu ngoja sasa nizunguke. Sio Tanzania tu peke yake, nasema naenda na nchi nyingine, kwamba my plan was kila nchi za Afrika huku niende nikajenge hii biashara. Mungu anisaidie kila nchi tu angalau niwe napata dola 5,000 5,000 tu. Nchi za Afrika ziko ngapi? Sasa nikawa napata dola 5,000 dola 5,000 kwa mwezi. Na nilizunguka kweli kweli. It was a mistake pia. Ni ngumu sana kujenga biashara kwenye nchi ambayo wewe ni mgeni. Naomba mjifunze. I've done that. Nimeenda Malawi, nimeenda Zimbabwe, Nimeenda Mozambiki, nilienda Rwanda, Burundi, si Uganda. Think about that. Nimeenda Sierra Leone. Kwa hiyo ninachokizungumza hapa naelewa ninachokizungumza. Ni ngumu sana kujenga biashara kwenye nchi ngeni. Sasa unaacha mtaji wa Tanzania wako hapa, wana shida rukuku. Mimi nakueleza kwa mistake zangu nilizofanya, nisingependa upite huko. It's very costly. Nusura nife, nilienda Sierra Leone, nusura nife kule Sierra Leone. Kulikuwa na Ebola. Think about that. Lakini Mungu ndo anajua. Lakini sikukimbia, nikasema kama nikufa acha nife. Acha nife. Na nilisota kweli kweli kwa miezi 5 yote, nilikuwa sipati hata shilingi. Nilikula, kuna wakati nilikuwa nakula tambi, tambi. Hela zilichelewa kuhamishwa benki, hazitoki, zikija wanasema huwezi kutoa zote, unatoa nusu. Kulikuwa na ilikuwa shida sana. Lakini nashukuru pamoja na dhiki yote hiyo, baadaye Mungu alifungua njia. Kwa sababu tu nilikuwa na roho ngumu fulani. Ungekuwa ungekunja mkia ushakimbia siku nyingi. Kwa hiyo nataka nakupa tahadhari. Tanzania hapa Forever kwenye records tuko kama 100,000 sina na 15,000, something like that. Na sio wote wanaofanya. Tunaofanya kwa sasa hivi, kuna wakati hata 1,000 hatufiki. Think about that. Yaani watu wote wameacha, wengi wameacha, hawaelewi, wanarukaruka tu, wanarukaruka. I'm there, mimi nipo. Nipo na nitaendelea kuwepo, na ndio maana najaribu kukusaidieni muelewe how you can really do this business ikakusaidia. Kwa hiyo naomba kichwani kwako ujue, ili uweze kuwa Forever, uweze kuwa investment bank kwako, make sure unafika level hii ya gem, uwe gem bonus qualifier, na uwe sapphire manager, uzalishe ma manager 9. Sasa nikikuuliza kwenye simu yako na watu wangapi? Rundo. Una marafiki wangapi? Rundo. Sasa marafiki zako naweza wasifanye biashara, na hata ukianza kufanikiwa wanaweza wasifanye, wanasema wewe unaiweza, utatusaidiaga tu sisi. Wako wa hivyo. Kwa hiyo don't count on huyu na huyu, huyu atafanya. No, si watu wote wanapenda ufanikiwe. Kwa hiyo inabidi mafanikio yako yako kwa watu usiowajua. Ndio maana tunapeana skills hapa uweze kujua to get those new people out there ili waweze kuwa attracted kwako. Kwa hiyo naomba uijue hiyo kwenye Sapphire manager hapa vitu vinafunguka. Vinafunguka. Ukiwa Sapphire manager wa ukweli unaziona zaidi ya dola 25,000 utaziona kwa mwezi. Sasa dola 25,000 utanunua vivits vingapi? Au AST. Si wanaviuza si milioni ngapi ngapi? Utapata vingapi? Kwa hiyo unaweza kila mwezi ukawa unanunua hata 4 5 if you want. Kama unataka kufanya Uber. Kuna watu wanajenga nyumba si kwa milioni 60 wameshamaliza nyumba. Huko vijijini huko nyumba haiweki msingi papa imeshasimama. Ni wewe uta decide what do you wanna do bila kukopa kwa mtu. Kwa sababu huyu ananunua za kwake za kutumia za kutumia za kutumia. In totality I've been there before. Najaribu kuonyesha uone possibilities. Kwa najaribu kuonyesha uone sasa ukiwa Sapphire manager sasa that's the beginning. Kuna level nyingine Diamond Sapphire, halafu kuna Diamond manager. Diamond Sapphire uwe na manager 17 front line. Diamond manager manager 25. Sasa kama you are really Sapphire mzuri, nimekuambia unazungumza dola 25,000. Diamond Sapphire mzuri anatengeneza dola 40,000 kwa mwezi kama timu inafanya kazi vizuri. Sasa Diamond manager unazungumza 60,000 USA dollar na zaidi, ni zaidi ya milioni 100. Sasa haziji mpaka maarifa yamekuwepo, upate watu sahihi. Wewe inabidi uwe sahihi kwanza, wewe mwenyewe uielewe, usiseme uongo, uwe wa msaada kwa watu. Kwa hiyo ninyi mnaonisikiliza wenyewe wa Forever ninyi, hebu fika hii level basi, halafu useme unaacha. Fika hapo uone. Sasa watu wanaenda kuoga maji shallow, anasema samaki wanapatikana feri pale. No, go deep. Go that level. Kwa nini msifike huko? Kwa nini msifike? Kwa unakuta mna vidream vidogo vidogo, unaosha vitu vidogo vidogo, ongeza skills zako, skills zako ziongezeke na uipende deep down, yani hata blood yako wakikata wanaona ni Forever, be that. Sasa sio tembee na madumu. Kuna watu wanaweka madumu kwenye magari, sio wanatafuta na nini hizi taya, wanafunikia taya cover, anaweka si Forever Living, si follow me, ask me. You don't need to do that. Nani anatembea na kitu kifuani? Jamani, natafuta mke wa kunioa, wa kuoa, natafuta mwanaume wa kunioa. Nani anafanya hivyo? You don't need to do that. That is insanity. Yes, be somebody. Nani angependa atembee na vidumu barabarani? Kama unatafuta machinga, fine, do that. Lakini kama unatafuta watu wanaojielewa, they won't follow you They won't come to join you mpaka wakuone umebadilika, au marafiki zako wanasubiri waone umebadilika wewe. Mtu mwenye pesa anajulikana tu, anavyotembea, hata akikohoa anakohoa tofauti. Watajua tu kwamba unazo. Huhitaji hata kushawishi chochote, it's very natural. Hapa kichwani kwanza, maarifa. Kisha kuwa na maarifa, watu wataomba business, wataomba namba yako. Hey, can I have your number? Can I have this? Can I have this? Kuna mtu kaja hapa, kuna mgeni kaja kutoka Marekani, amefika jana sijui. Leo naambiwa naomba uje nikutambulishe kwa huyu mgeni basi jamani akufahamu kwamba wewe ndo mentor wangu. Umeona sasa? Nikamwambia leo na kipindi siwezi kutoka. Tunaelewana hapa? Mzungu kaja hapa na ni milionea huko alikotoka. She's a millionaire, ni mdada. She's a millionaire. Mimi naenda kuonana naye kesho. Naomba chonde chonde kabla hajaenda Zanzibar, naomba tukaonane kesho. Kwa nini naitwa sasa? Think about that. Siendi kuzungumza Forever na mzungu. No, tunaenda tukubadilishana mawazo. Na najua atanipenda. Sio kwa sababu ya sura yangu, no, kichwani ziko vitu viko, software yangu iko sawa sawa, software, sio hardware, software. Maana wengi hardware una limwili, una makalio, una vitu gani, six pack, nazungumza software. Iko sawa sawa? Work on your software. Na ndo Watanzania wengi shida iko pale, na ndo watu wa Forever mnashindwa hapo. Software ni matatizo. Napiga mtulinga, mtulinga, mtulinga. Mikutano after mikutano, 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 mikutano. Sio swala la mikutano hapa. Yesu alifanya mikutano mingapi? Alienda kuzoa watu barabarani? You don't need to do that. Kabisa. Unajua kwani mpira wanafanyaje timu za mpira? Wanazoazoa tu. Si wanaangalia mchezaji yupi yupi yupi. That's what you need to do. Kwamba nimempata huyu Maganga, nikimpata Maganga hii Temeke yote ataimaliza yeye. Sisi ni timu, we are working as a team. Nani umpate akimbie na aipeleke kila mahala. Sio wewe umuingize kila mtu kila mtu. No, does not work that way. Kwa hiyo unapokizungumza hapa, nenda fika hizi level. Fanya kwa usahihi uone. Utaelewa kwamba this is really an investment bank. Tunaelewana hapa? Kwenye benki yako watakuhamisha kwenye kupiga foleni, wanakupeleka kwenye private banking. Tunaelewana hapa? Unapiga tu simu, hey, whatever. Service nyingine zinafunguka zenyewe. Kwa uone sasa unatokaje chini hapo. Hapo chini hapo utatokaje sasa? Mna haraka, mnataka kupaa wakati mbawa huna. Mbawa ziote basi inachukua muda mbawa kutoka. Jifunze. Kitembea na mwizi unakuwa mwizi. Leo unakuja kwenye vipindi, kesho haupo. Hivi, yani on and off kama kimondo. Consistency inatakiwa. Mimi nataka ujielewe, sio usukumizwe na mtu. You have your own reason why you are doing this. Sio kwa sababu ya mtu. You are doing it for your own reason. Una reason is it? Anyway, kwa hiyo ukifika hiyo level, I can tell you, hutaweza kuacha. Na it will be a blessing kwa kila mtu ambaye yuko kwenye timu yako. Hebu wewe zalisha tu hao masafa ya watano kwenye timu yako. It is possible. It is possible. Mimi ilitokea within 2 years tu I became a sapphire manager within 2 years. It is possible. Level yangu sasa hivi I'm a diamond sapphire na manager 20 plus. Bado wachache tu wafike si diamond manager, something like that. You understand? Sasa inapendeza timu iwe strong, sio tu cheo. No, it's not about your title. Me, I'm not talking about title. Ningekuwa ni title nishakuwa diamond manager siku nyingi. What for? Swala ni watu wa timu yako huku chini wanafanyaje? Una watu wa kueleweka wanaojitambua au una followers tu? Sisi tunaelewana hapa. Unaomba uelewe, this is a real investment bank. Unakufa, timu inabaki. Unalipwa over and over. Ndio hiyo unasikia residual income, ndio hiyo residual income. Sasa mnakimbizana, leo unauza tikiti maji, kesho kuku, kesho kutwa si vitumbua, si vitu gani? Hangaika hangaika, mara umeibiwa, mara hivi mara hivi. You don't need to do that. Kuhitaji leseni kufanya biashara hii, you don't need to have a leseni. Kuhitaji ofisi. Ofisi ni nyumbani kwako. Mimi nazungumza na wewe, niko nyumbani hapa. You understand? Sasa ukishaelewa hivi vitu it becomes easier. Tuna vijana rundo hawana kazi. Unawaingizaje huku sasa? Kwanza mindset kwanza. Wajitambue. Wajue how jinsi gani ya kuinteract na watu. Tunaelewana? Swala sio kuwa na degree, swala sio kujua Kiingereza. How can you capitalize connect na watu? Ukaweza kuwasaidia ushauri. Mtu ajue madhara ya kutokulala ni yapi, Sio fanyaje, vyakula wanavyokula haviko sawa sawa, kutoa ushauri basi. Sasa kutana na watu wa Forever wanajiita si international builder, si international nani. Basi msikilize, muulize swali. Mtupo. Atakwambia tumatumaka, Haji Plus. Come on. Aibu wakati mwingine mnatuaibisha kwa kweli. Anyway, sijui bwana. Kwa hiyo kuna level ziko ukifika Diamond manager you need Diamond Sapphire, of course you need 17 managers. Okay? Mimi nilikuwa mwaka 2000 na ngapi? Mwaka 2013 ndo nilikuwa Diamond Sapphire manager. Muda mrefu sasa. Kwa hiyo Diamond manager ma manager 25. Kwa hiyo ni wewe tu and I'm almost there. Sasa it's not a swala la title, you understand? Hapa nilipo kwa skills zangu niko nazo ni zaidi ya Diamond manager. Naweza nikakwambia. Sasa timu inatakiwa ya kueleweka, uwe na watu wanaojielewa huko chini. Yeah. Kwa hiyo ninachotaka kukusaidieni hapa wenzangu, ni wewe sasa ujipange na kuweza kuona how are you going to utilize this opportunity. Kwa sababu this is like a mgodi, ni mgodi huu. Watu wako wa kutosha na wana shida kibao. Wana shida wa Tanzania, si nguvu za kiume, za uzazi, za wanaume, wanawake, si korokoro chungu, have a lot of issues. A lot. Sawa, kampuni haidili na wagonjwa. Lakini ukajitambua, ukaelewa jinsi ya kuishi, hutaumwa na wagonjwa wako kibao. How can we help them? Si watu wote watafanya biashara, wengine watakuwa watumiaji wa mara kwa mara. Kwa mara kwa mara. Yaani upeo ni mdogo sana sana. Kuna watu walikuja Jumapili kwenye session tuliofanya ya Hesto. Wamenitafuta kwa wakati wao, sijakutana nao, siwajui, tunaongea tu. Yaani unaongea na mtu anakushukuru kweli. Anatoka pale anaenda kuoda, anataka vitu vingi. Sasa ninyi wengi mnaofanya Forever, upeo ni mdogo, upeo ni mdogo. Kwanza they don't trust you. Hawakwambii issue zao wako nazo. Ukiona mtu hakwambii, hakuamini. Mbona mimi naambiwa sasa? Eh? Naambiwa bana hivi, yaani mnaongea hata mtu anakushukuru, anakushukuru sana sana. Sasa tunashindwa wapi? Kwa hiyo nataka nikusaidieni ninyi ambao mnataka ku make it. Kama unataka ku make it ni vizuri sasa ukaamua deep down, deep down unataka nini? Sasa shida wengi mnafanyia njaa. Na ndio hiyo ya njaa ndio inakufanyia mnakuwa machawa sasa. Mnakuwa machawa. Mnakuwa kibarua wa mtu. Don't do that. Jiulize unataka nini hasa. Kama ungekuwa na milioni ziko hapo za kutosha, bado ungetoka kesho ukaenda somewhere. What do you want? Deep down jiulize unataka nini? Sasa vijana wengi mnataka magari, mnataka hiki. Hey, inaweza kuwa wewe ndio wa kwanza kwenye familia yenu kununua gari, whatever, au unaona nikiwa na gari itaniongezea hiki na kile. Basi weka gari gani unataka, tafuta picha, weka pale. Si mlisikia mimi nilianza kununua matairi mawili those days. Kwenye chumba cha kupanga unanunua matairi mawili. Alafu baadaye nikanunua hiyo gari those days. Kwa hiyo it is possible na wewe uwe na kitu unachotaka na ndani inakuumiza kwamba this is what I want, na ukafocus hapo. Sasa tuna vitu tofauti tunataka. Wengine wanataka kufungua misikiti, wengine wanataka makanisa, wengine wanataka kusaidia watoto yatima, wherever unachokitaka wewe. Sasa hiyo ndio iwe ni sababu ya kufanya uamke mapema asubuhi na kuenda kuzungumza na watu. Find something ambacho ina resonate na wewe deep down kabisa, inakupa connection. Sasa wengi hawajui wanachotaka. Kwambia nataka hela nikalipe kodi. So, hiyo survival, uondoke kwenye survival mode, uondoke kwenye survival mode. Mimi hiyo ndo zilinifanya kwamba sitaki niwe nahangaika tena, sio nini nini, nitafute biashara ambayo itakuwa ni ya kudumu, hamna wa kuniibia. Ni baba yangu aliuliwa na majambazi, aliuliwa na majambazi. Think about that. Sasa na mimi ningekuwa sina duka mahala, kwanza kuna wakati walikuja kunivamia mara nne. Wezi wanakuja mara nne nyumbani kwako. Mara ya tano si wataka kukata mapanga pia. Nikasema sihitaji hata kukaa Uswahilini huko, nitafute sehemu nyingine ya kuishi. Unajua haya maisha ifikie mahala unakuwa na choice. Sasa ukishaamua unachokitaka, chukua hatua. Sasa kwenye hatua hapa ndo tunaachana hapa. When the going gets tough, si wateja hamna mtu anajua kwenye biashara yako, si hamna hiki, una quit. Sasa pale ndo tunaachana pale. Despite of all the challenges I've gone through, nimekwambia nilikuwa Sierra Leone kuna Ebola. Nimekaa 4 months, 4 months, 5 months. Hela hata shilingi haingii. Sikusema na ufyata, nilisema si ufyati, kama nikufa acha nife.
Hata wewe ukiufyata utakufa. Utakufa hata ukiufyata. Kwa ukiwa na kitu chako unachotaka kufanya, una persevere no matter what. Unabakia pale. Sasa hapa ndo nyie mnaangalia, mbona results hamna, mbona watu hawajoini, mbona bidhaa hazitoki? Skill huna. Skill huna. That's the issue. Sasa unashindwa kuona, you can't see a picture in a frame. Wewe ni tatizo, unashindwa kujua kwamba ni tatizo. Kwa kwenye action hapa ndo kuna matatizo. Mnadhani baada ya muda gani, nimefanya miaka miwili, mbona mimi naacha? Unaenda kuanza kingine. Well, you have a lot of unfinished business. You have to finish the business. Fanya, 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 fanya mpaka mwisho. Hii ndio wengine imetuweka hapo. Tunaelewana? Mpaka leo nafanya. Sasa nafanya tofauti na ninyi mnavyofanya kukimbizana kimbizana. No. Mimi nikiongea na mtu, yani bidhaa zile yeye anatuma hela. Anatuma hela bila hata kujua ni bidhaa zipi. Akishazipokea ndo anajua, sasa hii inafanyaje kazi. Sasa ninyi mnatanguliza bidhaa mbele mbele. Unaona tofauti hapo. Anyway, kwa hiyo you guys, sio kitu rahisi ku take action. Ups and downs zitakuwepo, utateleza, utaanguka, mvua itakunyeshea ya mawe, vitu kama hivyo, moto utakuwakia, lakini unaendelea, unaendelea. Sasa do you have that guts za kuweza kuendelea? Tunaelewana hapa? Wanasema inapokuwa giza sana ndio unaona nyota, si ndio? Na kila kitu kina season. Kwa hiyo sasa hivi una struggle kwa sababu kuna wakati itafika vitu vitafunguka. So once you know what you want, uka take action. Tunaelewana hapa? Baadaye sasa fanya evaluation. Angalia ni kitu gani kimefanywa ukapata order. Umeongea lugha gani? Amekuja mwenyewe huyo mteja, umeona naye miezi mitatu iliyopita, kwa nini kaja leo? Uliinvest kwake kitu, ndio maana akakutafuta. Sasa shida nyie sio aliwaambia nani? Unajua darasani ndio mnataka majibu papo kwa papo. Hii biashara sio ni ATM machine. Unaweka ta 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 hela zinatoka. It's not. Unapoongea na watu unawekeza, you are investing something on them. Baadaye wanaenda kufanyia kazi. Wewe kama unakaa kwenye nyumba ambako kuna mjusi, hebu adondoke dalini huyo mjusi. Kadondoka chini unadhani kafa, hajafa, ni mzima, akili inazunguka zunguka. Kwa hiyo unapozungumza na watu, ukiondoka pale akili zao zina run, wamechanganyikiwa fulani. Kuna watu wako kama madinosaur. Kuna mnyama aliitwa dinosaur. Wanasema ilikuwa inamchukua mwaka mzima kugundua kwamba umemgusa. Kwa kuna watu utafanya mkutano leo, utazungumza nao leo, miezi miwili mitatu anakupigia simu. Hivi zile product bado ziko? Hivi ile biashara bado unayo? Kuna watu wa hivyo. Kuna watu wa hivyo nakutafuta. Tunaelewana hapa? Watanzania hawa kama watu wanaenda kuuza madawa ya kulevya, si watu si wanaenda kufanya vitu gani vya vigumu sana sana, wanaenda kuwa wezi. Halafu ukasema kuna hii njia hapa ambayo unaweza ukaitumia ukawa kama investment, watafanya. Hawajakuungeni mkono kwa sababu hawajakuona wewe uko attract, skills zako haziko sawa sawa. You are hunting badala ya kuattract. Kwa hiyo naomba ufanye evaluation, nini kinafanya kazi na nini hakifanyi kazi. Vile vinavyofanya kazi unaendelea navyo, visivyofanya kazi una ignore. Wewe ndio wa kuweza kujua. Sasa ukimaliza hapo, angalia sasa. So umeshajua kinachofanya kazi. Okay? How badilisha hiki, unabadilisha kama ambavyo nimekuambia, nilienda sijui Sierra Leone, nimeenda sijui Uganda, nimeenda Malawi, simeenda wapi. Unajifunza unasema no, hii haifanyi kazi. Una adjust. Sisi sio miti kwamba wamekuweka mahala ndo hapo hapo. Sasa kuna watu mnajua ni hapa Tiny House. Siku hizi si mna Tanzanite Park. Unaondoka nyumbani Tanzanite Park, Tanzanite Park. Si unaweza kufanya kazi nyumbani, why don't you stay at home? Sasa ndio hivyo, mazingira ya nyumbani nayo hayako conducive. Umeme umekatika, kuna hiki mara hiki mara hiki. Tengeneza mazingira ya nyumbani kwako yawe sawa, hata kama ni kakichumba kakae sawa. Siku nyingine unafanya kazi ukiwa nyumbani. Sasa hizo gharama unaenda si Tanzanite Park, si unaenda wapi? What for? What for? What for? Wakusaidieni. Kwa hiyo haya mambo haya ukishaamua sasa, umeshajua unachokitaka, umefanya evaluation ya whatever kinachofanya kazi, umetake action. Sasa lazima ucommit mpaka uhakikishe inafika mwisho, mpaka kieleweke, ndio lugha zetu, mpaka kieleweke. Lakini sio kwa kulazimisha, sio kwa kulazimisha. Nendeni mkaangalia watu wanavyovua samaki. Anaweka chambo, anamuattract samaki. Ulimi wako unavyozungumza unamuattract mtu, hatataka kuja hapo, hatataka kuwa sawa na wewe. So once ukasema nimesha commit hapa, sasa hapo Una cut off vitu vyote vinavyotaka kukufanya ugive up. Watu wote wanaokusumbua sumbua, ikiwezekana uwa block. Uwa block watu wanaokusumbua sumbua, wanaokutoa kwenye reli, block them. Huhitaji kila mtu. Unajua Mungu anakupigania kila siku. Mungu anakupigania kukuletea watu. Hawa kina Chilato wanaozungumza hapa sasa hivi, Mungu anakuletea wewe. God is fighting for you. Huhitaji kufight for God. No, God is fighting for you. Anakuletea watu. When the time is right, Mungu atafungulia vote yake akasema, okay, Maganga here. Mama Maganga here. That's how it works. Kwa ni vizuri mkayajua hayo sasa. Ni vizuri mkajua hayo. Tatizo huku vichwani tuna vitu vingi vinaendelea sana. We don't live in the past. Hayo ya nyuma ondokana nayo. Sio alikutapeli, huyu sio alikufanyaje. No, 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 no. Swala sio ulitokea wapi. Kila mtu ana background yake. Swala nataka nitamalizaje? That's what matters. Hiyo miaka yako iliyopita si birthday ya ngapi sasa? What matter, utamalizaje hiyo miaka yako iliyobaki? That's what you need to think of. Kwa naomba usiwazewaze mambo ya nyuma, hiki kifanya si itawezekana, hii ngumu, kuna hiki. No, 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 no. Don't do that. Don't do that. Kwa hiyo ziko njia tatu hapa ambazo zinaweza kusaidia kufika kwenye destination yako kabisa. Vitu vya kukusaidia kupeleka kwenye destination yako. Cha kwanza, naomba ufanye maamuzi. Ni kitu gani sasa uweze kufocus kwenye hicho kitu, kwamba nimeamua kufanya hiki, ije mvua ije jua. Mimi nilidecide hivyo miaka hiyo. Nilidecide mwaka 2006 taenda kuifanya hii. Kama wanasema inasaidia watu, I'm going to do it. Nitaipa test, nikasema I'll put 5 years. Niliweka miaka 5. Within 2 years ndio nimekwambia dola 20,000 na ngapi ikatokea. Nikawa top distributor wa Forever Afrika nzima. Think about that. Mwaka wa tatu kwenye kuwa Forever nikapata cheki kubwa kuliko zote Afrika nzima. Zilikuwa takriban zaidi ya milioni 200 plus za Tanzania. Faida mnagawana na mwenye kampuni. Na hapo na watu wengine wengi tulikuwa ambao imewasaidia huko nyuma. Sasa unajiuliza hivi, was it worth for me to do this? Yalikuwa ni maamuzi sahihi kuamua kufanya biashara ya Forever. Kwa hiyo niliamua kufocus kwenye kitu. Siendi kokote, nasema I'm going to do this. Nilizunguka Tanzania nzima, kasoro Pemba, Lindi na Mtwara. Kwingine kote huko nilifika. Think about that. Kwa hiyo nataka uone sasa nyie mna hiki mnafanya, mara hiki, mara mnafanya mchezo huku, mara si vikoba, yani too much distraction. Sasa it's like unaendesha gari alafu umeweka handbrake on. Gari haiendi. Can you focus in this? Si tatizo skills haziko, sijui hamuoni wengine tunachokiona. Nakwambia this is an investment bank. Huyu aliyeleta Forever Tanzania hapo mwenye kampuni akasema anaifungua Tanzania hapa, akakuletea utajiri. Tumekupeni mtaji, he has the product, he has the system. Watu tu. Sasa maiti inapata watu, wewe unashindwa kupata watu. Maiti haizungumzi inapata watu. Dead body has people. Wewe. Sasa kama ukushinda kufa tutakuja kukuzika, utatupata sisi tunaenda kukuzika. Kwa hiyo fine, decide kwamba nimeamua kufocus kwenye hiki kitu, hamna kitu kingine. Ukimaliza decide una focus kwenye nini, kinachofuata sasa angalia sasa ni kitu gani kati ya vitu unavyovifanya vinamaanisha nini kwako. Mimi nilivyoiona kwamba hii biashara hii inakuja kuondosha umasikini. Kumbuka miaka hiyo, mwaka 1999 huko mimi nilisema nataka kuwa rais wa Tanzania 2020. Mwaka 99 nasema nitakuwa rais wa Tanzania miaka 20 ijayo mbele huko. Baadaye nikasema I don't need to do that. Sihitaji kuwa rais wa Tanzania kusaidia watu. Kuna njia nyingi za kusaidia watu. Kwa niliiona hii kwamba hii ndio itanisaidia kusaidia watu. Sisi tunaelewana hapa. Mimi ndani niliiona hivyo, mimi niliiona hivyo. Nikasema I'm going to do it. I'm going to do it. Sasa na wewe tafakari, angalia ina make sense kwako au unajifanyia tu kwa sababu amesema kuna hela, si umemwona fulani kanunua kile, kafanya. Don't do that. No, no, no. Usitembelee nyota ya mwenzako. Na unaweza ukamkuta baada ya muda anaacha. Kwa ukisha tafakari kindani, sasa angalia ni matokeo yapo unayataka, ni matokeo yapo unayataka. Na hapo ndo nataka pia uelewe, Mungu hana nafasi na watu wanawaza vitu vidogo vidogo. Mungu ana nafasi na watu, anawapa watu ambao wanawaza vitu vikubwa vinasaidia watu wengine. You need to understand that.
Watu wanaosaidia wengine ndo Mungu anawabariki. Watu wanakuombea, wanakwambia that's how it is. Na Mungu alitaka vile, anataka tu save. Kwa ukishaona vile, fanya, fanya. Itatokea when the time is right, Mungu atarelease vitu vyote vitakuja kwako. Na hamna mtu anaweza akakustopisha. Hakuna mtu anaweza akakustopisha. Unaweza akakucheleweshea. Lakini nikueleze, ukafanya tu in the right way, you see the results. Utaona the results. Kwa hiyo bahati mbaya tunapata ma challenge hapa na pale. Whatever challenge uko nazo, unajua ni kwa sababu maamuzi uliyofanya wewe uko nyuma ya kuwa sawa sawa. Kama una mwanaume au mwanamke anakusumbua, sio anakufanyaje, wewe ukufanya maamuzi sawa sawa, ukubali. You are a human being, una make mistake, rekebisha hiyo mistake. Uhitaji kuishi kwenye hayo matatizo yako ya kila siku, you need to get out of that. Vinginevyo Mungu atazidi kukuletea hizo tatizo zako, zitakuja nyingi. Utafiwa hapa, hiki vile, hiki vile, utapata matatizo yote yanakuandama. Jifunze faster na move on. Sasa shida ndo hiyo, tunakataa ku take responsibility. Kubali kwamba ulimemesa. Umemesa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hayuko pale siku kusurubu wewe na nini. No, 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 no. Kingine ambacho nataka ukumbuke pia, hizo results zako unazozitaka, hiyo njia yako utakayoipita, hiyo ya miiba, hiyo ya kitu gani, mafanikio ya hiyo njia inategemea na maamuzi utakayoyafanya, maamuzi sahihi. Sasa kwangu mimi ilikuwa ni maamuzi sahihi kufanya hii biashara, ilikuwa ni maamuzi sahihi kwenda Sierra Leone, ilikuwa ni maamuzi sahihi kufanya 1 2 3. Na hiyo good judgment utakayoifanya itatokana na experience ambayo uko nayo. Tumepita wapi? Tumepita kwenye nani nyingi tu. Mimi niliacha kazi ya kuajiriwa, sikutaka, niliona no, this is not for me. This is not for me. Niliona no, it's not. Kwa hiyo whatever nachofanya sasa naangalia, I've gone through that, najua. Kwa hiyo ukisha make your decision na experience yako ikakusaidia, ni rahisi sana kukwepa kufanya judgment ambazo haziko sawa sawa. Tuko sawa? Na mara nyingi naposema na experience na 1 2 3 ni kwa sababu najua, ndio maana nikasema mwanzo kwamba naweza nikamwona mtu nikamwambia huyu atafika mbali, huyu atafika mbali. Sababu kwa kuangalia vitu anavyovifanya, tabia yake inanieleza ukweli, huyu atakuwa hatafika kokote kwa tabia yake. Maana ana uongo, anadanganya wateja, mara anapeleka vitu nusu nusu. Yaani uongo uongo tu. Na ndio watu wa Forever wengi uongo huko mtupu sana, mwingi. Leo unaiona hii kiboko ukitumia mara moja tu kila kitu tayari. Inaongeza mbegu kwa 200%. Alikwambia wapi? Wameandika wapi kwamba inaongeza mbegu kwa 200%? Si utapiga goli 5, alikwambia nani? Uongo mtupu, uongo mtupu. Na ufiki kokote. Na watu wa Forever you are good on that. Kuna kesi kibao zinapelekwa pale Tiny House, watu wanaenda kulalamika wateja. Tutoke huko. Kwa hiyo ukishajua hayo mambo, hayo mafanikio yako, lazima uwe uangalie mbele. Usiangalie hapa karibu. Hiyo njaa yako usiwe kwenye survival mode. Hawa watu unaosema unawatafuta, tabia unazokuwa nazo zitakuja kukusaidia baadaye mbele ya safari. Sasa unapokuona Mwenyezi Mungu hajibu sala zako, sio kwamba amekutupa, hapana. Kuna somo Mungu anaona hujajifunza, kwa hiyo anazidi kuchelewesha. Maana akikufungulia hiyo voti yake utaua watu, utakuja kuwabandani watu. Kwa hiyo kuchelewa sio kwamba Mungu amekuacha. No, Mungu anataka ujifunze na hataondosha hicho challenge uko nayo mpaka upate somo. Tunaelewana hapa? Kwa mwanzoni unaweza ukaona things are not working, mbona na struggle hivi, why me, why me? Ulitaka awe nani? Mimi wakati moto unaniwakia Sierra Leone kule na nini, nikasema tu kama nikufa acha nife. I'm willing. Nilikuja kusaidia, let me stay. Kieleweke, nione mpaka mwisho. That's what happened. Inakusaidia. Kwa hiyo whatever challenge uko nazo is just temporary. Sasa kama ndo una ngozi ya ice cream, ngozi ya yai, unataka uwe ngozi ya chuma. Wakikukaanga kwenye kikaango ukaangiki, sababu unaona mbele, si ndio? Kwa hiyo you have to persist. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukafanya hii biashara ikaja ikakutoa vizuri na ukaitengeneza ikawa ni investment bank mchana kwa huko. Kwa hiyo unapokuwa unapata matatizo, challenge utakuwa nazo na nini, usianze kuwa why this? No, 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 no. It's a blessing. Nimesema inapokuwa giza sana ndo unaona nyota, si ndio? Kwa hiyo kuna kitu kinakuwepo.
Kwa chochote kinachokufika, there is a reason for that. Unapokutana na mtu fulani anataka kukusaidia, there is a reason. Hujamtafuta, anatokea tu mwenyewe from nowhere. Ndivyo inavyokuwa. Jifunze. Nijifunze nini kwenye tukio hili? Unapoona mwenzako anakufa ghafla, okay? Hajagongwa na gari, si kapata stroke, kapata nini, ameondoka. Jua jifunze. Hebu nikuulizeni ninyi ambao mna watoto au na nyinyi ambao mjapata watoto, hivi ungependa au ufe tu mapema kabla hata huyo mtoto hajakuona, au si hujamuoza, au si hujaenda kwenye graduation yake, hujafanyaje? Ndio ungependa ufe kwa design hiyo? Think about that. Si ungependa waone watoto wako wanakuwa vizuri, wanaanza kujitegemea? That's what you want, si ndio? Kwa hiyo inabidi ubadilishe maisha yako yanavyokwenda, vinginevyo itakuwa shida. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kama umeona Forever ni njia ya kukusaidia, stick to that. Ifanye. Ifanye. Uwe tu makini kuwa flexible. Kuona no, hii hapana, unabadilisha, hii hapana. Kuna watu wamekuwepo, unapata, unajifunza toka kwao. Tunakupeni elimu ya bure hapa, you don't pay anything. Bando tu. Na bando wengine mnashindwa, mnaona oh, this was this was that. Kwa ni vizuri ukajua kwamba it is possible maisha yako yakabadilika, ukaifanya Forever ikawa your real investment bank kabisa kabisa. Mimi ningekuwa nataka tu ile, nataka iwe benki kama benki kabisa, ningekuwa ishaifungua siku nyingi. Ningesema tangu mwanzo hela nazozipata naweka naweka naweka, ningekuwa na benki ya kwangu siku nyingi. Benki ya Tanzania inasema nini? Uwe na dola milioni 2 sort of kufungua benki, you know those kind of things. Sasa ukiamua inawezekana. Sasa wewe ukiona hela hela, it won't work. Jitoe, tumika kwa watu. Kwa naomba uelewe kabisa hayo maamuzi unayoyafanya, whatever situation uko nayo ni temporary. Hiyo kulala mkeka jana ukula, it's a temporary situation. Kuna mahala Mungu anakuandalia. Kwa hiyo naomba uyajue hayo kabisa kwamba kuna mahala Mungu anakuandalia. Hizo njia zote anazokupitisha, biashara inakuwa ngumu, kuna mahala anataka ujifunze. You need to understand this. Shukuru unapumua. Wenzako wako wamekufa leo, wako wanaumwa, hawajitambui, wanakula kwa mrija nini, wamewekewa si vitu gani, wanakojoa kwa wamewekewa si catheter, whatever they call it. Wewe unakojoa vizuri, unachagua unachokitaka, kisa tu wateja hamna. No, come on. Kwa hiyo naombeni sana myajua ya mambo hizo, uoga na vitu ondosha uoga, uondoshe. Kufa utakufa tu, whether utakufa. Kwa hiyo naomba uamue kwamba I have decided to do this Forever. Ni mgodi kabisa Mungu amekuletea. Uoga wako weka kwa pani, kwa face the reality. But nzuri wengine tupo hapo wa kukupa, kukushika mkono na kukuencourage kwamba you can make it, you can make it. Sasa utaamua kama you are really serious with it, despite whatever challenge, utaendelea kufanya. Kama it's not your thing, utakunja mkia na kukimbia mchana kweupe. Naenda kusoma masters. Naenda shule. Si naenda kuenda kuolewa kwa sababu nataka kuolewa, sio kwa sababu unakimbia shida. Sio kwa sababu unakimbia shida. Kwa hiyo naomba uelewe kabisa. Unaweza tena ukafanya sala kabisa. Mungu anasema atatengeneza njia kwako. Okay, we will make a way for you. Ana fight kwa ajili yako wewe. Amemleta Chilato Alphonse hapa anazungumza na wewe. God is fighting for you. Kwa hiyo unaweza ukatafuta sala yako na uitafuta huko, lakini kuna muda ukifika vitu vitafunguka. Vitu vitafunguka, ni wewe tu. Kwa hiyo wenzangu mimi nitaka tu nikusaidieni katika hilo, na fika hizo level utaona ambavyo itakuwa, na haitakuwa rahisi. Naomba ujisikilize mwenyewe, alafu uone kama kweli vina sink kichwani kwako kwamba God made you to save people, na Forever is a platform. Kama ambavyo unapanda ndege na kupeleka na kukupeleka, it's the same, it's a platform. It's there for you. Sisi ndio wa kufanya vitu vibadilike. Hao watu milioni 60 wanatutegemea sisi tufanye vitu. Kwa hiyo kukusaidia ambacho nataka uelewe ni kwamba unaweza ukaanza kabisa vizuri, na swala sio kuanza tu, zaidi mindset yako ndio ya msingi zaidi. Mindset yako ndio ya msingi zaidi. If you can just work on your mindset, vitu vingine vyote vinaweza vikaanza vikaenda sawa sawa. Just fine tune your mindset. Hii mimi nipate, think of the other person, umpe msaada, msaidie. Mimi niliyajua hayo those days, nayajua mpaka leo, Iwe leo, kesho, jana, Alphonse Chilato ni huyo huyo ambaye yuko anagusa watu. Sasa naomba nikuonyeshe tu, nilizungumza habari za nini zile, kwamba Forever ndo kampuni pekee wanatoa ile nini, mnagawana na mwenye kampuni. Hii ni zangu za nyuma huko miaka hiyo. The first time mwaka 2009 na qualify, mara ya mwisho ni qualify mwaka 2015. You can see hizo ni faida mnagawana, sio hela za mwaka mzima. Faida mnagawana at the end of the year. Acha hizi za kila mwezi, za kila mwezi. Sasa zijumulishe, badilisha kwenye hela ya Tanzania. Angalia kwa miaka mitatu, miaka minne mfululizo, how much was that? Alafu jiulize wewe kwa miaka 10 uliofanya, wapi wapi unakofanya. Think about that. Anyway, kwa I'm trying you guys kuelezeni uhalisia kwamba hivi vitu inawezekana ukielewa. Sasa bahati mbaya nadhani tunakuwa hatutaki kukubali uhalisia, lakini vitu haviji kirahisi hivyo, na kwa sababu you have the power. Una watu, swala tu unafanyaje wale watu wageuze uweze kuwasaidia wakuone wewe ni wa msaada kwao. Once you understand that, hivyo vitu vingine vyote vitafunguka. You are very blessed. Mungu amekupa uhai, unanisikiliza hapa. It is possible. Mimi na kuencourage wewe unanisikiliza hapa. It is possible. Sasa hayo vitu vyako unayoyataka, you better do it now. Usisubiri kwamba unajua nafikia mahala unataka kwenda kula sehemu, unashindwa kwenda kula eti kwa sababu tu huna hela. Unataka kwenda kukaa sijui wapi, unashindwa kwenda kwa sababu huna hela. Forever ni platform iko hapo. Hujazipata hizo hela kwa sababu hujatoa msaada wa kutosha kwa watu, ndio maana hela hujazipata. Hujasave watu. When you save people, vitu vitafunguka kwako. Kwa hiyo mimi nilitaka tukusaidieni mpaka hapo. Saa hizi saa 2:03. Nina imani mmejifunza na kuona ambavyo Forever inaweza ikawa ni real investment bank kwako. Mimi sina kitu ambacho naweza nikakupa zaidi ya hivi ninavyokusaidieni hapa. Nilikwambieni wakati fulani kuna vitabu kule viko kwenye group ya Telegram vya kutosha. Tuna vitabu 1700 sijui na ngapi. You get them for free. Soma. Kuna vitabu vya network marketing, mahusiano, biashara, vyote, si mental toughness, kila aina ya vitabu, kuraise watoto, si what are the good husband, the good wife, si boyfriend, vyote viko kule bure. Nashindwa kusoma. Haya, tuna group hapa inaitwa Mindset Transformation, iko Clubhouse, kila siku iko hewani. Njoo ujifunze uwe sawa sawa. Mnashindwa hata kuhudhuria. Nyie mnataka vidumu vya Forever, Forever, Forever. Skills huna. Watu unawapata wapi? Asubuhi unakuwa uko kitandani kwako unasikiliza, you are learning something, you talk to people. Vitu vyote viko at your disposal, lakini tunashindwa. Anyway, kwa hiyo mimi sitaki nipotezeni muda. Nadhani kama ni wakusikia mmesikia. Kwa hiyo niwashukuru wote ambao mmeweza kuparticipate hapa. Na kila mtu ana wakati wake. Kila mtu kuna wakati wake utafika, vitu vitaopen. Sasa ni mwakani, ni mwaka huu, ni mwezi ujao, ni wewe. Na kwa hiyo uta decide. Uta decide na sijui nikwambie nini sasa. Kwa naomba niwashukuru wote ambao mmehudhuria hapa. Na karekebisho na kuweza kurekebisha. Karekebisho na kuweza kurekebisha, bado hujachelewa. Tomorrow is a brand new day. Leo imeisha, ni history, hairudi tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo una opt tu. Lakini nakwambia Forever is real an investment bank. Nimekuwepo kwa miaka mingi tu, miaka mingi nimekuwepo na nitaendelea kuwepo. Kwa hiyo it's up to you. Unaweza ukaiona hivyo unavyoiona mimi, unaweza ukaiona unavyoona wewe, it's fine. Mimi nachojua ina transform maisha ya watu na inakubadilishia maisha yako kabisa, unakuwa mtu mwingine wa tofauti. Sio tu hela kichwani, unakuwa mtu wa tofauti. Na ndo tofauti na biashara hizo nyingine. Kuna watu wako huko mitaani wana pesa zao, kichwani wako watupu. Wako watupu. Ninyi mnayo nafasi kubwa tu. This is the personal development thing. Inakusaidia unakuwa wa tofauti sana. Huhitaji mahela yote ya nini, utakuwa utayaacha. To save watu. Uende na approach hiyo, utaenjoy kuishi, utaishi. Utaishi. Sio kusubiri matukio, matukio, no, no. You don't need to do that. Kwa hiyo there is everything in Forever. Si masafari, si whatever. Everything is there. Afya unapata, personal development unapata, you are having fun. What else? Unataka nini dunia? Unataka nini? Anyway, kwa mimi niwashukuru wote, niwatakie usiku mwema.
Tutaonana Jumapili kwenye Hesto. Na nimekwambieni chumba kinachukua watu 500, so you guys mwalike watu mnaweza kualika. Nitatengeneza flyer tena siku kesho, nitawarushieni huko. Mwalike wageni wenu. Leteni wageni. Hao wageni ndio utapata oda. Kuna watu wanapata oda mchana kweupe. Sasa wewe kama ualiki, shauri zako. Wenzako wana move. Sasa ualiki kwa sababu hujatengeneza mahusiano na watu. Huna mtu wa kumwalika. Ndio shida hiyo. Tengeneza mahusiano tuna watu. It's very simple. Very simple. Sasa sijui mimi nikwambie nini. Anyway, kwa hiyo nawashukuru wote kwa mmehudhuria hapa na nadhani there is everything for you. Sina kingine cha kukuongezeeni. Naomba niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki. That's the end of the session. Mkumbuke kulala tu, mkumbuke kulala. Maana wakati mwingine mnakuwa mnatafuta hela, kimbiza hela, kulala mlali. Sasa afya zenu zinanyong'onyea. You don't need to do that. For you guys, mkumbuke kubalance maisha haya. Mfanye mazoezi, lala masaa yasiyopungua 7 na vitu kama hivyo. Ili ukiamka kesho uko fresh, sio unapiga miayo asubuhi asubuhi na usiku kucha kote umelala unatafuta nini. Anyway, kwa elini tutaonana Jumapili. Okay? Bye bye.